Bali wanataja wanawachuoni kuna sababu nyingi zenye kupelekea mtu kuwa na moyo uliokuwa mgumu, moyo ambao usioamrishika na moyo usiokatazika. Bali wanataja katika hizo ni kathratul akl, ni kula sana. Mtu akawa yeye anakaa katika sahani au anakula anakula anakula, ikawa amejijazia hata ile nafasi ya kupumua hana. Na haya ni mambo ambayo yamesemwa vibaya, bali ukisoma katika Atibu Nabawi, bali ukisoma katika Dau wa Dawa, kitabu cha Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ametaja kwamba katika sababu zenye kupelekea kuongezeka kwa maradhi sana ni mtu kukithirisha kula sana. Bali alikuja mtu mmoja kwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala akamwambia, ayajidu ar-rajulu fi qalbihi riqatan wa huwa shabi'un, ewe Imam, hebu nihabarishe mimi, hivi inawezekanaje mtu kupata ulaini? Kwa maana mtu akawa moyo wake ni mlaini, si msusuavu, si moyo mgumu. Inawezekana mtu huyo akapata ulaini wa moyo na hali ya kuwa kashiba, tumbo lake limemjaa? Qala ma ura. Imam rahimahullah ta'ala akasema mimi sioni hilo, hilo haliwezekani. Na ndiyo maana ukisoma habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisoma mienendo ya waja wema, utakuta kwamba wao walikuwa wakila sehemu chache katika maisha yao, lakini ikawa mtu anafunguka katika mambo ya vyakula, na zaidi pale ambapo mtu anakula kisha akawa hana shukurani, tena hana shukurani za maneno wala hana shukurani za vitendo. Hizi ni katika sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa ni msusuavu wa moyo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah.